Kwema?
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mungu sana.
Jumapili tulivu, ushindi wa goli 1 pamoja na alama 3.
Mechi ilikuwa ni ngumu sana. Mechi ilikuwa ni ngumu, na ugumu wa mechi hii ya leo umeletwa kwamba Simba hawakutumia nguvu kubwa sana, kwa sababu wana akiba wa kitu ambacho wanakitaka. Kwa hiyo wameanza watu ambao ni kikosi cha pili, mwisho wa siku wakapatikana goli moja, tumelilinda mpaka dakika 90 tumepata pointi 3. Kwa hiyo siku ya leo tunamshukuru Mungu maana tumeingia fainali. Hii ya leo ilikuwa ni nusu fainali. Tumeingia fainali.
Fainali ni ipi sasa?
Tarehe 25 lazima tucheze.
Mnacheza.
Ya, sisi hatuwezi kufanana kama Yanga. Simba ni timu ya mpira. Sisi na Yanga ni vitu viwili tofauti. Wala wana uwezo kusema hatuchezi. Sisi hatuwezi kuwa, sisi timu yetu ilitengenezwa kwa ajili ya kucheza mpira. Yanga ilitengenezwa kwa ajili ya ugomvi. Si umeelewa mpaka hivyo? Ndio maana katika nembo yao pale utakuta kuna sehemu ya ngumi, sehemu reshi reshi ya ubishi, tofauti na Simba. Sisi tarehe 25 lazima tupeleke timu tukacheze na Yanga, tunamfunga na ubingwa tunabeba.
Wanasema
Nisikilize kwa makini. Tarehe 25 leo ilikuwa nusu finali. Tarehe 25 tunapeleka timu. Tunapeleka timu na tunamfunga Yanga na ubingwa tunabeba. 2 in 1. Tokea nchi hii anzo haijawahi kutokea kwamba tunacheza finali sisi na Yanga, tunamfunga Yanga na ubingwa tunabeba kombe la NBC mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga. Kwa hiyo mtu akikwambia tupeleke timu, huyo haitaki Simba mema. Yanga wataona tunawaogopa, Yanga wataona tunawakimbia. Kwa nini tuwakimbie Yanga? Tumetoka kucheza shirikisho barani Afrika. Simba ni timu kubwa barani Afrika, ni timu namba 6. Why leo tuiogope Yanga timu 20? Lazima leo tarehe 25 ni lazima Simba tupeleke timu tukacheze, tushindane na Yanga na Yanga tuwafunge tarehe 25.
Wakati nyinyi huko mnashinda goli 1 na kupata alama 3, kule wenzenu wameshinda magoli 5.
Hii ya leo ni mtego, huu ya leo ni mtego huu.
Ni mtego.
Huu ni mtego, tuna kitu tumetengeneza. Huu ukimya usiuone hivi. Huu ukimya una mambo mazito. Wewe usione ukimya ukajua labda sisi tumelala. Sisi hatujalala. Tarehe 25 mapema tu wakina Eli wanarudi kwenye kamba. Mimi nisikize maneno yangu nakwambia mimi.
Na wewe ni mchungaji.
Tarehe 25 Yanga anakufa. Nisikize maneno yangu mimi. Saa 9 tunaingiza gari. Saa 9 tunaingiza gari. Sio saa 9:30, saa 9 kamili. Tuna maana kwani tunaingiza saa 9.
Ujasiri huu unatoka wapi?
Ujasiri nisikilize mimi, usikilize mtu mwingine. Wengine watakuchanganya tu. Simba bingwa wa NBC mwaka huu. Tarehe 25 tunapeleka timu na Yanga tunamfunga. Hapa hakuna no kukata tamaa. Kuna watu wamekata tamaa, watu wa Simba.
Na watu wanasema hawachezi.
Kuna watu wa Simba wanakuambia tucheze. Sasa utamuogopa Yanga? Yanga amekuwa nani kwenye nchi hii? Yanga nani tusicheze? Na mtu anakuambia tucheze, tucheze lini dabi? Lini tucheze? Mtu anakuambia tucheze tarehe 25. Ah, tucheze lini tukacheze?
Wanasema kwamba mashabiki wa Simba wanasema kwamba wamemwachia tu Yanga awe bingwa.
Hakuna kitu kama hicho. Wataona Yanga yeye ni mkubwa kwenye nchi hii. Simba ndio timu kubwa barani Afrika kwa mida hii na Afrika Mashariki. Hatuwezi kuachia Yanga. Yanga wakajitapa kwa sababu Yanga watasema tumewakimbia. Maana atakayetokea tunaona tumewakimbia sisi. Lazima tuingize timu na tushinde mechi hiyo na Simba awe bingwa kombe la NBC. Mambo ya kuambiana tunawachia Yanga hilo alipo. Ni lazima tupeleke timu na nitashangaa sana kama timu itapelekwa Benjamin Mkapa. Na inajua haitawezekana, timu lazima itapelekwa na Simba atakuwa bingwa.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanasema wao hawachezi tena?
Hao wanasema wachezi ni uoga na hofu. Hofu wako nini? Unaogopa nini? Wewe una mtu, una Kibu Denis, una Elie Mpanzu, unaogopa kitu gani? Mbona kwa watu waoga? Wana Simba wamekaa sasa hivi kimya. Ukimuuliza hatuchezi. Nini anasema hatuchezi. Unyonge huu haupo kwa Simba. Simba timu kubwa. Lazima waitetee nembo ya Simba yenye mnyama hapa, lazima waitetee. Sio mambo ya kukaa pembeni kusema hatuchezi watu kwa wanyonge. Kitu kama hatuna unyonge ndani ya Simba. Huu kimya unakuja na kishindo, Simba anaenda kuwa bingwa NBC mwaka huu hapa.
Kimya huo.
Huu kimya huu usiufikirie kwamba ni ukimya wa kawaida, ni ukimya ambao una nguvu ndani yake. Simba anaenda kuwa bingwa wa NBC mwaka huu. Shikilia maneno yangu, acha kusikiza watu wengine. Simba ni bingwa mwaka huu. Na miaka yote Simba ukiona haipigi, haihangaiki kusema dabi dabi, Simba bingwa. Na Simba siku zote ukimwona haongei sana, Yanga waga anakufa goli nyingi tu.
Ha?
Kwa hiyo kesho kutwa usishangae tena Jean Charles au anaondoka na hat-trick.
Kwenye dabi.
Dabi zinatokea. Kwa sababu mpaka sasa hivi na magoli 16. Si umeelewa? Kwa hiyo tarehe 25 unaweza kushangaa Jean Charles au anaondoka na hat-trick mara goli 20. Yaani tunabeba na ubingwa, tumemfunga na Yanga na score mchezaji bora anatoka Simba na mfungaji bora anatoka Simba mwaka huu. Alafu mtu anasema tususe, tumsusie nini? Hakuna kususa. Mechi tunacheza tarehe 25. Hatumsusii mtu mechi. Yeah. Kwa hiyo mtu anakuambia tunasusa, wewe sio mtu wa mpira. Na muulize kwa nini unasusa?
Wanamhofia Yanga.
Akili za Yanga Sio akili za Simba. Yanga amefeli, Simba hawezi akafeli. Umeelewa mpaka hapo? Akili ya wana Yanga sio akili ya wana Simba. Sisi ni mashabiki bora barani Afrika na tulipewa na tunzo. Sio tukufanana na watu wa Yanga. Kwa hiyo mtu wa Yanga akikwambia si, Yanga wanategemea tusipeleke timu ili wapewe pointi za mezani. Timu tunapeleka na Simba anashinda na Simba anachukua ubingwa. Sisi hatuwezi kufanana na Yanga hata siku moja. Kuna kitu kingine watu hawajajua. Yanga imetengenezwa kwa ajili ya ugomvi siku zote. Ndio maana nasema ya ngumi pale. Simba hamna nembo ya ngumi pale. Simba ni timu ya mpira. Na wachezaji wa Simba wakaitetee nembo. Nembo ya Simba wakaitetee kwa nguvu zote. Yaani wachezaji wa Simba mwaka huu wakaitetee nembo ya Simba. Simba ni timu kubwa barani Afrika, lazima wakaitetee kwa nguvu zote.
Mpira una matokeo matatu, mko tayari kuyapokea yote?
Mimi nisikilize nikwambie, kwa kazi niliyoifanya mimi kama binafsi, kwa kazi niliyofanya mimi binafsi, Yanga akitoka na mimi naacha mambo ya mpira.
Ama siara.
Nisikilize nakwambia, huu kimya leo nimeamua kuzungumza. Huu kimya uliouona sio mdogo. Kazi niliyofanya biashara imeisha.
Mbona kama unatisha watu?
Sio matisha Yanga, Yanga wapeleke timu na tutaingia saa 9 kamili. Hatuingii saa 9:30, tutaingia saa 9 kamili wana Simba. Tutaingia na basi, basi litaingia na Simba ataenda kubeba ubingwa mwaka huu hapa. Kwa hiyo ile saa 12 pale kombe sitakuwa uwanjani. Maana yake itakuwa tu ni wani. Tunamfunga Yanga na ubingwa tunabeba na tunakabidhiwa kombe pale pale. Maana hamna mechi nyingine. Ya.
Mimi nikushukuru.
Kwa hiyo wana Simba hofu waitoe. Kwa sababu kuna Simba wako kimya. Ukiwauliza nini wanaogopa eti. Wanakwambia debi hatuchezi. Kwa lipi? Utakataje kucheza dabi kwa lipi? Timu namba 20, Yanga namba 20 sasa hivi inashika namba 20. Kwenye zile scoreboard za nani za CAF. Namba 20. Juzi imesogea 11. Simba ni ya 5 kwa ubora. Simba ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Tuje tumuogope Yanga. Juzi tumetoka kucheza finali na Marekani. Leo tuonekana tunaogopa Yanga, tuonekana sisi tuna matatizo. Akili za Yanga sio akili za wana Simba. Akili za wana Simba ni tofauti na akili za wana Yanga. Akili za wana Simba ni watu wanaojielewa. Ndio maana tukapewa tunzo bora barani Afrika washabiki wa Simba. Kwa hiyo si Yanga tuwezi kuiogopa. Tarehe 25 tutatia timu na Yanga atakufa na Simba atabeba ubingwa. Shikilia maneno hayo utakuja kuniambia.
Mimi nikushukuru sana.
Mungu awabariki sana.